La ibada leo. Na somo la leo ambao imependa Mungu tuweze kujifunza kabla tujaenda nyumbani inaitwa nguvu ya imani ya moto. Nguvu ya imani ya moto. Kuna nguvu ya imani alafu kuna nguvu ya imani ya moto. Kuna wakati imani inakuwa ya moto. Tuombe. Roho Mtakatifu wa Bwana, asante kwa asubuhi ya leo. Tumekuona ukituhudumia toka mwanzo wa ibada hii. Tumefika sasa, tumekuja mezani mwako kupakuliwa chakula kutoka mbinguni kwa ajili ya maisha, roho, mwili na nafsi zetu. Tunaomba sasa Baba utumie kadamnasi na vyombo hivi kwa ajili ya kuongea nasi. Baba, ukanene katikati yetu katika jina la Yesu. Tufundishe. Tukimaliza ibada hii tukatoke sio kama tulivyokuja, bali tukajue jambo jipya kwa ajili ya kwenda mbele na kujua wewe zaidi. Nena katikati yetu Bwana. Funua kati ya nafsi na roho, kati ya nyama na damu, ili Bwana tukapate kulielewa neno lako. Karibu mtendaji mkuu wa huduma, karibu mwalimu mkuu, tuongoze sasa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Imani, imani ni mtaji wa Mkristo. Imani ni maono ya mbele ambayo bado hayajawa, unataka yawe. Emfumba macho yako. Una imani gani kwenye maisha yako? Vitu vitatu vya msingi unamwamini Mungu. Wengine wanaamini kula ugali mchana. Hiyo sio imani, kwa sababu ni imani ndogo sana. Unakuwa umemdharau Mungu. Wengine wanaamini kupata kazi nzuri itakuwapa mapato mazuri kwa ajili ya chakula cha kila siku. Hiyo inawezekana ikawa imani. Mwingine anaamini Mungu kwa ajili ya muujiza wa kupata biashara. Mwingine anaamini Mungu kwa ajili ya muujiza wa kupata mume mwema au mke mwema. Imani yako ni nini? Unaamini kitu gani? Kitu gani kilichoko mbele yako unamwamini Mungu? Na ukiwa unaamini Mungu katika mambo madogo utapata mambo madogo. Ukiamini katika mambo makubwa utapata makubwa. Fungua macho. Sijui nini unaamini Mungu. Lakini imani ni mambo ya mbeleni. Imani sio mambo ya sasa hivi. Ngoja nikwambie. Mimi najenga, nafanya ujenzi. Nina hela benki shilingi labda 300,000. Na imani mchana wataleta tofali, nitalipa 300,000. Hiyo sio imani. Kwa sababu nina hela tayari benki. Sijui kama unanielewa. Lakini wakati ambapo benki hakuna hela, mfukoni hakuna hela, na sina ndugu yote, nikimpigia kila mtu ananiambia kwamba ungekuja jana, ungekuja juzi. Si unajua watu wanavyojibu siku hizi. Nimechangia harusi au nasubiri harusi, nimeweka hela kidogo lakini nasubiri kwanza, siwezi kukupa wewe. Majibu ya kukata maini. Unaelewa maana majibu ya kukata maini? Kwa watu wanakujibu hivyo. Alafu unasema bado nitajenga ile nyumba. Bado nitanunua gari. Bado nitafanya watoto waende shule. Hiyo ndio inaitwa imani. Wakati ambapo una chochote na hujui itakuwaje, ndio imani. Kwa hiyo unatakiwa kuanza kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Ngoja nikwambie kitu. Mungu wakati anaumba dunia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 3, alikaa kule mbinguni akajenga imani kwamba atamuumba mwanadamu. Hajamuona mwanadamu. Akajenga imani kwamba atatengeneza dhahabu na fedha na dunia na maiti na milima. Alafu alipofika mstari akasema na iwe nuru, ikaanza nuru. Na iwe miti, ikawa miti. Na iwe kitu fulani, ikawa kitu fulani. Mungu alianza kuumba kwa imani kitu ambacho hakijawahi kuwepo kikaweza kuwepo. Imani ni uhakika wa mambo ambayo hayapo bado. Unaposema ninatembea kwa imani, una ajira, umeenda kupanga nyumba. Hiyo ndio imani. Mwenye nyumba amekwambia kesho usilipa kodi na kufukuza, unaenda kulala usingizi, una wasiwasi. Hiyo ndio imani. Na nitakueleza vizuri. Sasa kuna watu wanafundisha mambo ya ovyo, hiyo sio imani. Ngoja, kuna watu wanasema unajua usiwe mjinga. No, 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 imani ni ujinga. Asikudanganye mtu. Imani ni ujinga. Wewe unaumwa tumbo, alafu una imani kwamba Mungu atakuponya na unaenda hospitali. Si ujinga wewe? Sijui kama unanielewa. Kwa mtu asikudanganye kwamba tutumie akili, hakuna akili kwenye imani. Kama umeamua kumwamini Mungu katika mambo magumu, amini Mungu katika mambo, alafu muone kama hajafanya. Kwa imani sio uelevu. Mtu ambaye ana imani sio mwelevu. No. Ndio maana tunafundisha kuhusu imani, hatukufundishi shule ya kutumia akili zako. Imani mwaka 94, 96, 95 nikiwa Mbeya na wazazi wangu. Mzazi wangu mmoja alikuwa ametangulia wakati huo 96, 95. Na nikasema siwezi kukaa nyumbani kwa mama, namsubiri mama niletee ugali kila siku.
Nikasema siwezi kukaa na ndugu zangu hapa, tunakaa tunamsubiri mama aende kazini arudi, nianze kuomba hela shati. No! Nikasema naondoka, ninaenda Dar es Salaam. Sijui nitafikia kwa nani, sijui nitakula nini, sijui nitavaa nini, simjui ndugu yoyote. Pap, napanda basi, pap, nashuka Mnazi Mmoja. Sijawahi kukaa Dar es Salaam, ingawa nilizaliwa Dar es Salaam, lakini sijakulia Dar es Salaam. Unakuwa na vihela kidogo mfukoni, baada ya siku 5 hela zote zimeisha. Imani. Najua Mungu atanifanikisha Dar es Salaam. Unakaa na njaa siku ya kwanza, siku ya pili anatokea Msamaria mwema anakusaidia. Imani. Siku ya tatu nakutana na rafiki anakuambia tukale chakula cha mchana, unakula angalau mlo mchana siku moja. Siku ya pili unaendelea kumwamini Mungu kwamba Mungu hutakufa. Kwa Mungu atafungua mlango. Ukiangalia majirani wanakucheka, ndugu zako wanakuambia rudi nyumbani, mama yako mbona ana kazi nzuri, nenda kaa na mama yako. No! Ninamwamini Mungu kwamba sitaki kuwa mtu wa kukaa nyumbani wakati na miaka zaidi ya 18. Naweza kufanya mambo makubwa. Sijui kwa namna gani, lakini nachukua hatua ya imani. Naenda Dar es Salaam, najibanza kwa rafiki, ananikaribisha. Sijui kesho tunakunywa chai vipi, anakuchukia na kufukuza. Imani. Najua kesho yangu ni nzuri bado. Sina hofu, namjua Mungu kwa sababu amesema hata niacha. Naenda kanisani, tap tap tap, naingia na kanguo kangu kananuka jasho na kikwapa. Unaelewa wakati wa mambo magumu. Unanielewa ndugu yangu mpendwa? Watu wanatamani wasikae na wewe kwa sababu unanuka. Lakini ndani ya moyo unasema namjua Bwana, najua Bwana hatatengeneza njia. Atatengeneza njia kwa ajili yangu. Kuna wimbo unakuwa mtamu sana wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Nikijua kwamba Mungu atafanya jambo. Mwezi wa kwanza unapita, unaishi kwa imani. Hujui kesho utakula nini, kwa imani. Mwezi wa pili unapita, bado mambo magumu. Unajisikia labda ulikosea kupanda basi kuja Dar es Salaam. Unajiuliza nini? Ndipo kwa neema ya Mungu nikaenda kumsoma mtu mmoja anaitwa Abraham katika kitabu hiki kitakatifu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 unaanza kumuelewa Abraham. Ngoja nikwambie kitu. Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba baba yako, nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nikasema okay, Bwana ameniambia nitoke kwa baba yangu, nitoke kwa mama yangu, afuta niende wapi? Nchi atakayo. Nimekuja Dar es Salaam. Sikiliza, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako na uwe baraka, nami nitabariki wakubarikio, naye akulania nitamlani, na katika jamaa zako dunia yote itabarikiwa. Sasa umetoka nyumbani tayari Mbeya, huko Dar es Salaam, huko Dodoma, mambo magumu. Kazi ulitegemea hapo utapata kirahisi. Ukienda kanisani unashangaa ndio kwanza wapendwa wanakukwepa. Huyu jamaa amezidi, kila siku tunampa nauli. Unategemea ukienda kwa mchungaji labda atakusikiliza. Mchungaji anakuambia bwana, hali ya kanisa bado sio nzuri. Mungu anataka umtegemee kwa 100%. Ngoja nikwambie ni kichaa. Lazima uwe crazy kidogo. Sikiliza, anasema mstari wa 5. Abraham akamchukua Sarai mkewe na Rutu mwana wa nduguye na vitu vyote walivyokuwa wamejipatia nao watu waliowapata huko Harani, wakatoka kwenda nchi ya Kanani na wakaingia katika nchi ya Kanani. Abraham akapita katika nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaroni wa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huku akamjengea madhabahu Bwana aliyomtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima uliokuwa upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi, Hai mashariki, akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Nikasema okay. Kwa Abraham alikuwa anakaa na baba yake na mama yake nyumbani. Sijui kama unanielewa. Akafika miaka mpaka 75 bado yuko na mke wake. Unajua Kiafrika huwezi kukaa nyumbani kwa wazazi wako na mke wako. Sio busara, sio Kiafrika tu, katika jamii zozote za wanadamu. Lakini Abraham alikuwa na hali mbaya mpaka alikuwa anakaa na ndugu zake nyumbani kwake. Kwamba Bwana unafika asubuhi na wewe una miaka 25, eti namuomba baba akupe hela nauli. We, hata unasali wapi? Hata unasali wapi? Naomba nikwambie, chukua hatua ya imani. Hiyo sio sawa.
Kwa nikatoka. Anasema Abraham akamjengea, nikasema kumbe natakiwa niende kanisani. Kwa kila jioni tulikuwa tunaenda kanisani tunamuomba Mungu, Baba kumbuka. Baba kumbuka. Unatoka unatamani upate nauli, hakuna nauli. Unatembea kwa miguu, pap pap. Kiu imekupata, anatokea Msamaria mwema anakupa maji. Mungu anafungua mlango. Haikupita miezi mitatu. Haikupita miezi mitatu, Mungu akaanza kuonekana. Muujiza wa kwanza, kibarua cha kwanza, kibarua cha pili, kibarua cha tatu. Miaka mitatu baadaye nikaanza kuanza kununua magari ya mitari manne, magari miguu minne sasa. Miaka miwili baadaye nikaanza kuanza kujenga nyumba yangu. Miaka mingine baadaye nikaanza na mimi kuajiri. Ninakwambia habari ya imani. Imani ni kumwamini Mungu katika kitu ambacho nakiamini. Hutakufa. Ila chochote utakachotakiwa kufanya, fanya kwa bidii yako yote. Mambo mawili makubwa katika Mkristo ambao watu wengi wamekosa. Nimekutana na vijana wengi, nimekutana na mabinti wengi, nataka kuwasaidia lakini hawana uaminifu. Nimekutana na vijana wengi, unataka kuwasaidia lakini ni wavivu. Anafanya kazi kwa sababu ya kufanya tu, kwa ajili ya kutimiliza, afanyi kama kwa Bwana. Abraham alipoenda mahali popote, ukisoma pale mbele, wakamshinda wale watu, akaamua kutaka kumuuza mke wake. Mambo yalikuwa magumu. Mambo magumu ni sehemu ya kujenga imani yako. Ngoja nikwambie, mtoto mdogo ukiona anatembea bam bam chini ameanguka, amesoma meno yote hapo mbele. Oh mwanangu, pole pole. Unamkataza asitembee? Unamwambiaje? Anajaribu tena, sijui kama unanielewa. Kwa majaribu ni sehemu ya wewe kupandisha viwango vingine, usiogope. Mungu ataruhusu upitie kule ili kwamba uweze kumjua Mungu vizuri zaidi, kwa sababu vizuri huwezi kumjua Mungu. Jambo la kwanza nimekwambia, watu wengi ni wavivu. Vijana wengi hawapendi kujituma, wanapenda kusukumwa sukuma. Naomba nikwambie, ukiwa sehemu yote unafanya kazi, hata kama ni ya kulima shamba, jitume, kuwa na moyo wa kuonyesha kwamba wewe ni the best katika dunia hii. Jambo lolote mkono wako litakalotaka kuifanya, fanya kwa bidii zako zote. Watu waliokupa ile kazi wajute kwa nini walikupa kazi mtu ambaye unaweza kuchapa kazi mzigo namna ile. Nilipewa ofisi ya kwanza, nikafanya kazi zote, akasema sasa ukimaliza kazi zote itakuwa kuna kazi kesho. Nikamwambia ndivyo nilivyo, nafanya kazi namna hii. Nilikuwa na kesho ofisini. Leo nikampa kazi mtu mmoja, nikashangaa saa 10 amefunga biashara, ameenda kwenye mpira anaangalia Yanga na Simba. Hey! Ametoka kijijini, alikuwa ajui atakula nini. Leo amepata kibarua, ana kidharau. Mpendo, sio imani hiyo. Nimekwambia vitu viwili. Chochote kikitokea kufanya kazi, fanya mpaka wakome. Hata kama ujira ni mdogo, Mungu atakulipa mbele. Usiogope nani anakulipa nini. Jua wewe mlipaji wako sio mwanadamu, mlipaji wako ni Mungu. Chochote. La pili, kuwa mwaminifu hata kufa. Yusufu alitoka kwao akauzwa, akawa houseboy, akawa kwanza kijana wa kazi tu kawaida kawaida. Baadaye mkuu wa gereza, mkuu katika ofisi ya mfalme akaamua kumpa kazi ya houseboy ndani. Yusufu akapiga mzigo mpaka wale watu wakamshangaa, ni mtu aina gani? Na ile nyumba ya bosi wake ikabarikiwa kupita kiasi. Leo unamchukua mpendwa unamuingiza katika biashara yako, unashangaa biashara ndio inakufa. Jitu la hovyo, mzembe mzembe, abadiliki, abadiliki, yupo tu anakwenda kwenda kama watu wa dunia. Mpendwa, hatuende hivyo. Lakini mwambie hata change tu kurudisha. Anajiona mjanja. Mpendwa, kwa Mungu hakuna ujanja. Kama umeamua kutembea kwa imani, tembea kwa imani kwa uaminifu. Usikisie. Mungu ndio atakayekulipa, na Mungu akikulipa analipa vizuri, akisie. Kwa amua kutembea na Mungu kwa imani. Unahitaji nini? Biashara kubwa. Mungu atakupitisha kwenye hatua. Yusufu akatoka pale, wakaamua kumsingizia amebaka mke wa mtu. Utasingiziwa. Asikudanganye mtu, lakini kwa sababu uko na Bwana, una imani na Mungu ambaye habadiliki, uogopi. Akapelekwa gerezani. Ngoja nikwambie kitu. Ukichukua mbegu ya muhindi ukaiweka hapa, itaota mahindi? Nisikilize kwa makini. Nikichukua mbegu ya muhindi nikaiweka hapa, itaota mahindi? Au nikachukua mbegu ya mbuyu nikaiweka hapa, mwaka wa kwanza itaota? Mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kuna udongo ambao wewe ukipandwa utatoa matunda. Wewe ni mbegu. Kwa kumjua Mungu kwako, ukienda katika nyumba ya mtu yoyote kwa house girl, ile nyumba inatakiwa ibarikiwe. Isipobarikiwa na matatizo, una gundu.
Huyo Mungu unayemwamini ni mwongo. Kama utapewa kazi kwa houseboy sehemu au kazi za kifriends, lazima mahali pale pabarikiwe, yule bwana apate baraka na miujiza mingi, kwa sababu wewe upo pale, kwa sababu wewe ni mbegu, wewe ni shina la Mungu. Chochote utakachokifanya kinatakiwa kifanikiwe. Kinyume cha hapo, ina maana kuna tatizo kubwa unatakiwa ulishughulikie. Ninaomba kuanzia leo, wengine wamekuja Dodoma hawajui wanaanzaje maisha. Kuwa mwaminifu. Mpaka gerezani alipoenda Yusufu, ikabidi ateuliwe kuwa mkuu wa wafungwa wengine wote, kwa sababu alikuwa anapiga mzigo. Akujali mwenye gereza atamlipa, akujali akitafsiri ndoto atapewa hela, lakini alijitolea kwa sababu akajua yuko Mungu anaweza kumlipa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani ujenge msingi wa kumjua Mungu katika namna tofauti, ili kwamba chochote unachokifanya kikaweze kubarikiwa, kwa maana Biblia inasema kwamba utamtumikia Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu mikono yako kupata utajiri. Utajiri utakuja tu, hakuna mlezeo maskini. Wewe ni mbegu, hizi nyingine ni hatua tu. Mtoto mpaka anafika kuwa daktari anapitia darasa la kwanza, vidudu la kwanza, darasa la saba, form 4, form 6, chuo kikuu, anamaliza, anaenda intern miaka 2, ndio anakuwa daktari. Ili aweze kuwa daktari bingwa, anaanza tena kwenda shule tena miaka 3 tena, ndio nasikia daktari bingwa fulani. Mabingwa wa imani wanatengenezwa na majaribu. Usije ukakimbia jaribu, usije ukakwepa jaribu, kwa sababu ndio namna pekee ya kupeleka juu. Naomba nikwambie, imani sio ujinga. Imani ni kuamua kumtegemea Mungu katika nyakati ngumu. Labda tuangalie mistari michache. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Yesu akawajibu, kwa sababu imani yenu haba, na waambieni kwamba kama tu mkiwa na imani iwe ndogo hata kama mbegu ya haradali, imani ndogo, mtaweza kuambia mlima huu, toka hapa ukapande pale, nao utakwenda. Hakuna chochote ambacho hakitawezekana kwenu. Ukishakuwa na imani ndogo tu. Na ngoja nikwambie, imani sio kwamba unajiamini wewe. Wewe una imani gani? Imani ni kumwamini Mungu anaweza kufanya kile unachotaka kifanyike. Sijui kama unanielewa. Ni imani yako kwa Mungu, sio imani yako kwako mwenyewe kwamba mimi ndo mzuri, mimi nina imani. Ni imani kwa Mungu kwamba Mungu ana uwezo wa kunipa nyumba nzuri. Mungu ana uwezo wa kunipa biashara nzuri. Lakini nimekwambia sifa mbili katika mwili wa Kristo unatakiwa kuwa nazo. Hizo ni tatizo. Nimekaa katika mwili wa Kristo kwa muda mrefu. La kwanza, watu ni wazembe. Watu wanatamani tuwaambie tukaombe leo, wako tayari mpaka asubuhi. Ukaambia nenda kafanye kazi, imepatikana kibarua. Ile kazi ngumu. Anaanza kulalamika baada ya siku 3. Mpendo, uendi mbali. Utakwama. Tutakwambia tutakuwekea maji ya mbuzi. Tutakuwa kupaka mavi ya ng'ombe. Ndio unakwenda mbio mbio. Mavi ya ng'ombe. Wewe kafanye kazi. Fanya kwa bidii, usiwe mpuzi. Kujituma bila kujali, bila kulalamika. La pili, uaminifu. Hata itokee nini, usifanye ujanja. Mungu huwezi kumfanyia ujanja. You can't be smart than God. You cannot outsmart God. No! Huwezi kumzidi Mungu maarifa. Mungu anakuona. Atauona uaminifu wa moyo wako na atakusaidia kwa sababu ya uaminifu wa moyo wako. Atafungua milango kwa sababu ya imani yako. Yesu anasema mngekuwa na imani tu ndogo kama pembe ya rajani ndogo tu, mnaweza kuhamia umu. Hakuna jambo ambalo halitawezekana kwako. Unamwamini Mungu kwa ajili ya muujiza kuanzia wiki ijayo, mwaka ujao. Tunaenda kumaliza mwaka sasa. Umepanga nini Mungu afanye mwakani uweze kutokea miujiza? Kumbuka, fanya kazi kama mwewe. Kuwa mwaminifu kwa mambo yote, na Mungu atafungua mlango wa tofauti. Na kwa sababu ya kumalizia, naomba nieleze kitu cha msingi ambacho nataka kuconnect sasa napomalizia somo hili. Ngoja nikwambie kitu. Sijajua unataka kumwamini Mungu kwa ajili ya nini. Sijui. Sijajua kuna kitu gani unataka kumwamini Mungu kwa ajili ya hicho. Wengine wanataka kumwamini Mungu kwa ajili ya ndoa mwakani. Wengine wanataka kumwamini Mungu kwa ajili ya biashara ikue mwakani.
Wengine wanataka kumwamini Mungu apate gari ya kutembelea mwakani, sijui. Mwingine anataka kumwamini Mungu ajenge gorofa mwakani. Mwingine anataka kumwamini Mungu atoke nyumba ya kupanga mwakani apange nyumba yake. Mwingine anataka kumwamini Mungu kwa ajili ya kuwa na kazi ambayo inampa kipato mara kwa mara mwakani. Unatakiwa kufanya kitu kimoja ambacho nataka tusome pamoja hapa. Kumbuka sana huu mstari, Hesabu 23:19. Sikiza kwa makini. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Mwanadamu anaweza kuambia kesho nitakupa hela, kesho unaenda nakwambia I'm sorry, ilitokea sijui nini. Mwanadamu anaweza kuambia nitakusaidia kitu fulani, unaenda kumuomba anakwambia hebu ondoka zako, tena nakutukana na matusi. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu sio mtu aseme uongo, wala sio binadamu abadili nia yake. Alichokisema Mungu katika ahadi zake hapa kitatimia. Anasema mvivu au mtu asiyefanya kazi na asile. Ndivyo ilivyo. Lakini anasema ukifanya kazi atabariki kazi ya mikono yako na atakujalia, atakupa utajiri. Ndivyo alivyosema, abadiliki. Mungu atakupa utajiri. Anasema je, ataahidi kitu na asikifanye? Au kusema kitu asikitimize? Unatakiwa kujifunza ahadi za Mungu. Unapokuwa na jambo katika mfano unataka ndoa, unatakiwa usome kitabu cha Kutoka. Hebu tusome kitabu cha Kutoka. Ahadi ya Mungu inasemaje? Kisha uanze kuomba. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 mstari wa 25. Natamani mstari kila mtu aweze kushika. Huo mstari natamani kila mtu aweze kushika. Kutoka 23:25. Kutoka 23:25 inasemaje? Hebu tusome. Huo mstari natamani upigie mstari kama una Biblia. Ukumbuke sana huo. Utakusaidia katika mambo mengi. Ni moja kati ya ahadi kubwa sana za Mungu. Kutoka 23:25 inasemaje? Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Mtamtumikia nani? Nanyi mtakuja kanisani. Nanyi mtamuomba Mungu. Anasema, sikiliza kwa makini. Naye atakibarikia chakula chako, atakupa chakula. Na maji yako atakupa maji. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Anasema nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Haiwezekani ukaumwa kwa sababu ahadi ya Mungu. Mungu hawezi kusema uongo. Yeye sio mtu. Akisema jambo lazima afanye. Kwa kama utakuja nyumba hii, mahali hapa kumwabudu Mungu, kila wakati wa ibada upo. Naomba nikwambie, la kwanza Mungu atakupa mkate, Mungu atakupa chakula. Cha tatu Mungu ataondoa magonjwa. Utasikia kwenye redio. Utasikia majirani yako wanaumwa, wewe uumwe. Utasikia wengine wanaenda hospitali, wewe usikie hata ugonjwa. Kuna wakati mimi naenda hospitali makusudi, naenda kucheki, mbona sijaugua siku nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Alafu ananiambia uumwe. Alafu najishangaa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anakuwa ameondoa ugonjwa katikati yako. Sikiliza kwa makini, anasema apata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Miscarriage sio ya Mungu. Kwa hiyo ina maana hakutakuwa na mtu ambaye hawezi kuolewa. Kwa kama una hamu ya kuolewa au kuoa, ni haki yako, muombe Mungu, ndio mstari unasimama nao. Anasema wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza. Miaka yako lazima ufikie miaka 80, 90. Fike miaka ambayo unatakiwa kufika. Kufa kabla ya wakati sio mpango wa Mungu. Tunasema Mungu amemtoa, sio kweli. Ni adui amemtoa. Lakini Mungu aliruhusu kwa sababu jamaa kuomba. Wewe kesho unatembea tu, useme hata siku moja kwamba sitakufa nitaishi, utapigwa. Utakufa kabla wakati wako kwa sababu hutaki, unataka Mungu God. Yesu alipokuwa anaponya watu alikuwa anauliza, unataka nikufanyie nini? Anamwona mtu kabisa na matatizo. Anamwona mtu kabisa na ugonjwa, lakini anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bwana, nataka kupona. Pokea uponyaji. Unachokiomba ndicho utakachokipata. Mungu atakuangalia hata kama unashindwa kupata mke au mume. Utakwenda mpaka uzeeni kwa sababu hujaomba. Utakapochukua hatua ya kuomba na kusimama kwa imani, ngoja nikwambie, imani maana yake kusimama na Mungu kwa sababu ya ahadi zake. Mungu alichoahidi katika Biblia hii, katika neno lake kwamba atafanya, ndicho ambacho Mungu atakifanya. Kama ameongea neno lolote kwamba atafanya, simama na hilo. Kwa hiyo ukiwa mtu wa imani, usiende kichwa kichwa. Kaa chini kwanza, angalia, nataka kupona ugonjwa huu. Nenda kwenye Biblia, chukua maandiko haya, chukua mistari yote inahusika kuponya ugonjwa, alafu nenda chumba chako cha ndani, Baba, kwa jina la Yesu, huu ugonjwa mimi sio haki yangu. Huu ugonjwa sitaki. Toka ugonjwa. Siku ya kwanza, siku ya pili, kabla hujajua Mungu amemaliza. Biblia inasema Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji. Baba, ninahitaji na shida, maisha magumu, naomba ufungue mlango. Watu wengi Mungu amewafungulia mlango, lakini wanakosa vitu viwili nilivyokuambia: bidii, uaminifu. Bidii, uaminifu. Unarudi dukani, vipi? Na nimefunga leo, kulikuwa na mpira wa Simba na Yanga bwana. Unajua, si unajua Simba na Yanga tena? What? Na kutimua siku hiyo hiyo. Nenda kasali kanisani kwako. Unanielewa? Yaani lazima ufike hatua kuwa serious na mambo ya kimungu. Na chochote ambacho Mungu atakupa. Ondoa uzembe kichwani kwako, na sio kwa mara ya kwanza, milele ndio tabia yako iwe hivyo. Utakosa chakula nyumbani kwako. Watoto wako hatakosa kwenda shule. Maisha yanawezekana kuwa magumu leo, lakini muda sio mrefu nuru itafunguka na Mungu atakupa njia ya kutokea. Kwa imani ni kusimama na Mungu kwa kile alichoahidi katika neno lake. Na ndio maana jifunze kusoma Biblia. Kama kuna pesa ulionayo kuinvest, peleka kwenye Biblia. Utapoteza. Utapoteza. Kaa na Biblia vizuri. Utaona miujiza ya Mungu ikikutengenezea njia pasipokuwa na njia. Mungu ana makusudi mema na maisha yako. Sio mpango wa Mungu upitie yale ambayo ni matatizo magumu ambayo unayaona leo. Ni mpango wa Mungu akutoe, akupumzishe. Lakini inahitaji kichaa cha kiimani. Ndio maana nasema imani ya moto. Kuna imani ya kawaida, baridi baridi, kuamini Mungu utakula chips na mayai. Lakini kuna imani ya kujitoa. Kama kufa wacha nife. Napomalizia, tuangalie mstari wa mwisho, kitabu cha Daniel, ile sura ya 3. Nafikiri hapo juu sikuandika vizuri, lakini na Daniel sura ya 3. Ninaomba tuiangalie kwa pamoja. Daniel ile sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 18. Naomba nisome. Sikiza kwa makini. Daniel sura ya 3 mstari ule wa 14 mpaka 18. Kama una Biblia yako naomba ufungue. Daniel sura ya 3 mstari ule wa 14 mpaka 18. Naomba tufungue pamoja. Kama una Biblia yako basi naomba tukaweze kufungua kitabu cha Daniel ile sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 18. Naomba nisome katika jina la Yesu. Daniel sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 18. Nasoma katika jina la Yesu. Naanza mstari wa 14. Anasema, Nebukadneza akawajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna yote ya ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa katika hiyo tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mkono wangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego akajibu akamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunamtumikia aweza kutuokoa na tanuri ili iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Mungu anahitaji miamba wa imani. Matatizo yanaweza kuwa mengi, hamna ajira, hamna pesa, unaambiwa nipe mwili wako ndio nitakupa pesa. Unaambiwa kwamba nenda kajitoe kwa ajili ya kitu fulani. Siku hizi bahati mbaya, zamani ilikuwa ni kwamba mabinti ndio walikuwa na tabu. Siku hizi hata vijana wa kiume, kina mama wanajaribu kuwabeba na kuwagiribu. Kwa nashangaa kijana amepiga vipanki vyake na uongo wake na kweli, kumbe analishwa na mama, kwa sababu hana imani. Anapoteza future yake yote Bila kujielewa kwamba angetulia na kusimama na Mungu, Mungu angempa mama makubwa, angemwajiri hata mama kuwa mfanyakazi wake. Lakini anapoteza kwa sababu anataka kukaa tu hivi hivi akijua kwamba anamtumikia nani, kumbe anamtumikia shetani. Na bahati mbaya imeingia mpaka kanisani. Lakini pia hata watu wako mabinti ambao mpaka wamekuwa na mahusiano na watu ambao ni watumishi wa Mungu, wamepiga magoti kwa shetani. Anakosa mume, anakosa mambo mengi ambayo Mungu alikuwa anamwandalia. Kisa na kuomba kwa jina la Yesu. Haijalishi kuna njaa, kuna shida, bora ufe na njaa ukiwa na Mungu. Bora upate shida ukiwa umemtumainia Bwana kuliko kupiga magoti kwa ibilisi kwa sababu tu una shida ya kula chakula chako. Chakula cha ibilisi ukila utatapika. Hali ya kutaka kurahisisha maisha kwa ajili ya kutenda dhambi, acha. Abednego, Shadrach na Meshaki akasema, sikiliza mfalme, tunajua Mungu atatupa chakula, tunajua Mungu atatupa ajira, tunajua Mungu atatupa pesa, lakini hata kama Mungu hatatupa, tutamwamini bado Mungu. Hiyo ndio imani. Haijalishi kuna nini, nasema nimeamua, nimekubali, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu. Tulikuwa naimba wimbo hizo, siku hizi hauimbi tena. Sirudi nyuma. Nimechukua maamuzi kwamba nitamtumainia Mungu wa Israeli. Kama kufa wacha nife huko huko, kama kuishi wacha niishi huko huko, kama kuwepo wacha niwepo, lakini najua Mungu atanisaidia kwa sababu ahadi zake katika neno lake hajasema nitakufa. Amesema sitakufa bali na Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake na utukufu katika Kristo Yesu. Tusimame. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru mchana wa leo kwa sababu wewe ni mwema. Baba, ninakata shauri kwa upya kwamba nitakutegemea wewe bila kujali jambo lolote, bila kujali shida yoyote, bila kujali majaribu yoyote, nitaendelea kutegemea. Huyu kijana hapa anaitwa Ima. Tulipokuwa tunaanza huduma mapema akasema nataka pikipiki. Nikamwambia haiwezekani. Akaamua kuungana na Mungu. Hana hata senti 5 katika akaunti. Hana hata shilingi 10, hajui pikipiki atapataje. Ikatokea pikipiki sehemu fulani ikashindikana. Lakini moyo wake haukukata tamaa. Napenda kumtolea mfano kwa sababu nimeona Mungu kwa ajili yake. Akamwamini Mungu, anataka pikipiki. Haikujalisha pesa ipo haipo, akasema ninajua Mungu atanipa pikipiki. Kuna wakati nikaamua kumvuruga, nikampa maneno makali fulani. After namwangalia anafanya nini? Anamwamini Mungu, ananiamini mimi, au ana imani na mke wake? Kijana akasimama na Mungu. Haikupita muda, Mungu amempa pikipiki. Na sio pikipiki, sasa anaanza kuwaza gari. Mtamwona anakuwa na gari. Haitapita miaka 3 hapo. Alafu nitamshangaa. Kwa sababu amemwamini Mungu. Whether Mungu atampa pikipiki au ampi, bado atamtumikia Mungu. Whether Mungu atampa gari, atampa chakula, hatampa, bado atamtumikia. Kwa sababu anajua Mungu aliye humu ndani sio mwanadamu hata aseme uongo. Atatimiza kile alichokiahidi. Huyu kijana aliokoka wiki iliyopita. Kuna kitu nilikuja nikuangalia hapa. Mwanzo hakunielewa. Baadaye Mungu akaruhusu tukutane naye sehemu fulani. Nikamtukana sana. Akanielewa. Na anakokwenda sio kwa kawaida. Mtamuona. Kwa sababu ameamua kutii. Mungu ni Mungu mbadilisha historia. Mpendwa, ukija mahali hapa nikakwambia, nakwambia mpendwa, tumeomba pamoja na Mungu, hem kafanye kitu fulani. Kafanye. Kama ukikwama njoo tuongee, tumwambie tena Mungu. Mimi hapa sipigi kuja kubabiki hapa nakuja naongea na wewe, siongee kama mimi. Ninamwakilisha Mungu. Kama tukishakubaliana jambo, nenda kafanye, hata kama linaumiza. Kwa sababu tunamwamini Mungu ambaye hasemi uongo. Lakini sio unakuja hapa, alafu kesho unakuja tena, niliona nimechoka nikamwa. Wewe nakupiga makofi. Ufai kwenye ufalme wa mbinguni, ujielewi. Tunapoamua juu ya Mungu kusimama ni watu wazima. Tunaamua kusimama kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Sema, Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Na siku zote Bwana Umekusudia kunikanya, umekusudia kunisaidia. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba jaribu lolote ambalo limekuwa gumu kama mlima mkubwa katika maisha yangu, e Bwana, ninaomba jaribu hilo likapate kutoweka katika jina la Yesu. Baba, umesema nikiwa na imani kama chembe ya haradali, kama chembe ya haradali, nitauambia mlima huu haya, ng'oka na ukatupwe baharini. Baba, sasa ninauambia mlima wa maisha yangu. Hebu mwambie mlima, mimi sijui, kila mtu ana mlima wake. Ongea na Mungu wako, mwambie mlima ambao unakusumbua katika maisha yako. Mwambie Baba, kwa ajili ya mlima huu ninaomba upate kung'oka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, mlima huu unaonisumbua, mimi sijui una mlima gani. Ekia robo sebekeremasho rikabariando robo sebekerebosha rekabariando robo jemekerebasio rekabariando romosha makaredebosama rekabariando robo shemekeba kerendorobosa rekebakariando robo shebekereba rekabariando robo shebekeremasio robo shama rekebakariando robo sebekeremasio rekamariando robo sebekeremasio romo keriabosa. Baba, achilia neema kwa ajili ya watu wako. Ninaomba chochote ambacho kimekuwa kigumu juu ya maisha yao, Baba, kikapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Ninaomba chochote kinachochelewesha njia zao na miujiza yao kutokea, ninaomba ikapate kuachilia njia Bwana, ukapate kuwabariki Mungu wa mbingu na nchi, ukapate kuwapa neema Baba katika uso wa nchi. Naomba maombi ambayo Baba wanaleta mbele zako asubuhi ya leo, Mungu wa mbinguni ukajibu kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ukakutane na shida ya kila moja na ukampe neema ya kuweza kutoka na kuweza kushinda kila jaribu. Baba, ukafungue mlango, majira ya jaribu yakapate kushindwa, majira ya jaribu yakapate kupita katika jina la Yesu Kristo aliye. Ikerobosha makarendereba rekebakariandorobosa makariendereba rekebakariandorobosemekereba rikabariandorobojemekeremaso rekebakarienderebosa rikobariandoroboshemekereba ikorobojemekeremasio rekabariandoroboshemekereba rikabariandorobosebekeremosha ekoroboshenderemasia rekabariandoroboshentereba rikobariandoroboshemekereba rikabariandoroboshebekeremasia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Baba, tunakushukuru